Sema amina.
Amen. Amen. Amen.
Sema Bwana wa majeshi, wana wako wako hapa.
Amen. Ana ako ali pano.
Zungumuza Baba.
Yankhulani bambo.
Sikia enyi mkutano. Wewe ambaye ulikuja hapa na nia nzuri, lontre tute site prosere na kwenda kupokea baraka katika mchana wa leo.
Amen, amen, amen.
Maana kuna wengi ambao walikuja na nia mbili, lakini ole wako wewe ambaye uliyekuja na roho mbili.
Amen. Amen.
Lontre tute site prosere utakwenda kurudi na laana. Lontre site prosere wewe ambaye ulikuja kupima mkutano wa leo. Lontre site prosere. Mimi Bwana wa majeshi ndiye nilikwenda kuandaa mkutano huu.
Amen.
Lontre tute site paimene gide. Noje site paimene gloria. Lontre tute site paimene gide. Angalisho kwako wewe. Kwa ajili kuwa anakuja kupima watumishi wa Mungu. Lontre site paimene gide. Noje site paimene gloria. Lontre tute site paimene gloria. Kila mtu ajiombee, ajiombee na kuombea nyumba yake kwa ajili ya epidemia ya magonjwa, hali ya magonjwa, hali ya magonjwa. Noje site paimene gloria. Noje site prosere gide. Noje tute site paimene gide. Enyi wakaaji wa Lisungwe, noje site paimene gide. Nore site paimene gloria. Muko na neema. Enyi wakaaji wa majengo mapya, muko na neema. Nondre site paimene gide. Noje site prosere gide. Nore sai mene gide. Hata Yesu naye alizaliwa mahali pa kudharaulika.
Amen.
Nondre site pashe gide. Nondre site pori dansere gide. Nore tute site paimene gide. Lontre tute site paimene gide. Walio wangu wataona mkono wa Mungu.
Amen.
Shangilia kwa Yesu wetu.
Manja manja kwa Yesu.
Shangilia kwa Yesu wetu.
Manja kwa Yesu.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Jamani, unataka umuone Mungu wetu namna gani?
Akufuna umuone Yesu mwarani.
Tuna Mungu mzima hapa.
Tili ndi Mulungu yekha ndithu pano.
Wewe ambao umesikia sauti na ungali mbali, acha nikuambie tuna Mungu mzima hapa.
Iwe voice ndipo tasiya ndikuwuza zoti tili ndi Mulungu yekha pano.
Njoo haraka, njoo haraka, hatujamaliza.
Tabwera ndithu pano, tabwera tikufuna kumaliza.
Lakini onyo liliopo ni hili:
Koma lonjezo limene lilipo ndili.
wewe ambao umekuja na roho mbili hapa,
Iwe amene wabwera ndi mitima iwiri pano, ubwerera ndi temberero.
utarudi na laana. Lakini ukija na moyo uliokunjufu, utapokea kile Bwana amekuahidia kwa siku ya leo.
Koma ukangobwera ndi mtima umodzi, ulandira chimene Mulungu akukonzekera tsiku la lero.
Amen.
Amen.
Jina lake anaitwa Teresa Songolo Dorcas.
Dzina lake ndi Teresa Songol Dorcas.
Mara nyingi tunamuona kwenye kipompa hiki cha hapa Lisungwi,
Kwambirimbiri timangomona pa mjigo apapo pa Lisungwi.
lakini huyu Teresa Dorcas
Koma Teresa Dorcas,
Mungu anatamani amtumikishe kwa siku ya leo.
Mulungu akufuna mpangitse ntchito tsiku la lero.
Kwa hiyo jinsi ulivyokuwa ukimuona pana utofauti kidogo, maana ndani yake mna upako wa Bwana
Momwe unali kumuona pali different ndithu, chifukwa mkati mwake muli udindo wa Mulungu
ambao umemfanya yeye apate nafasi kama na hii.
emwe wamupanga iyeyu apeze mpata ngati imeneyi.
Jina hili la Dorcas
Dzina ilili la Dorcas
amelipata katika utawa,
alipeza ndithu mkati mwa pa bedi la mapemphero.
ndo jina alilopewa na Mungu.
Ndi dzina limene anapasidwa ndi Mulungu.
Alilopewa na baba yake ni Teresa,
Dzina limene anapasidwa ndi makolo ake ndi Teresa,
lakini alilopewa na Mungu ni Dorcas.
koma dzina limene anapasidwa ndi Mulungu ndi Dorcas.
Huyu Dorcas ana miaka 15 kwa sasa,
Dorcas ali ndi zaka 15 tsopano, ndi mwana mng'ono ndithu,
ni mtoto mdogo sana, lakini Mungu anatumikisha watu wote,
koma Mulungu akupangisa ntchito anthu onse, ang'ono,
wakubwa, wadogo, wote wanatumikishwa na Bwana.
akulu, onse akupangitsidwa ntchito ndi Mulungu.
Teresa Songolo Dorcas
Teresa Songol Dorcas
aliyezaliwa pa Uvira,
anabadwa pa Uvira DRC,
na hii miaka yake ni 15 kwa sasa.
ali ndi zaka 15 tsopano,
Tayari amebatizwa kwa maji mengi,
abatizidwa ndithu pa madzi ambiri.
na utawa huu ni utawa wa safari ya tatu.
Bedi lili la mapemphero ndi kachitatu ndithu akupanga zomwezi.
Watu wa Mungu, kila mmoja ameitwa na neema yake.
Anthu a Mulungu aliyense ayitanidwa ndi chisomo chake.
Neema ya huyo Dorcas
Chisomo cha uyuyu Dorcas
ni yake tofauti labda na ya kwako
mwina ndi posiyana ndi chisomo cha iweyo ndi ya ine ngati Makolo ake.
na yangu pia kama mzazi wake. Tunakuta ya kwamba hii ni safari ya tatu Dorcas ameingizwa katika hali ya utawa.
Tapeza iyi ndi nyengo yachitatu Dorcas akulowa pa chipinda cha mapemphero.
Safari ya kwanza ameingizwa kwenye utawa hapo Uvira, Kongo.
Ulendo woyamba unali pa Uvira DRC.
Hapa Malawi hii ni safari ya pili.
Pano pa Malawi uwu ndi ulendo wachiwiri.
Na makusudi ya utawa huu wake wa tatu
Ndipo cholinga cha kukhala pa bedi uwu lachitatu
ni kwamba
ndizoti
kusudi la utawa huu ni kutangaza neno la Mungu kwa ulimwengu wote.
cholinga cha kukhala pa bedi ndi kulengeza mawu a Mulungu pa dziko lonse lapansi.
Mungu amemuita ili amtangaze ulimwenguni.
Mulungu amwitana zoti amulengeze dziko lonse.
Katika utawa wa pili hapa Malawi,
Pamene anangolowa kachiwiri pano Malawi ndi kapena pamene anangothawa poyamba pano pa Malawi
au utawa wa kwanza wa hapa Malawi, alipewa kazi ya kutangaza Injili.
anangopasidwa ntchito yongokhala evangelist.
Alienda kutangaza Injili huko Lilongwe,
Anapita ndithu kulengeza ku Lilongwe,
akatangaza Injili Doabom,
anapitanso ku Dowa Boma,
akatangaza Injili kwenye hospitali hapa kambini Malawi,
analengezanso pano pa hospital pa chipatala pano pa Dzaleka,
akatangaza Injili ndani ya soko ya hapa Dzaleka.
analengezanso muno mu msika wa ku Dzaleka.
Lakini alikuwa bado hajatimiza,
Koma anali sanakwanisebe, anali ndithu atafatsa.
akawa mdhaifu. Mungu hakupendezwa na hilo.
Mulungu sanakondwe ndi zimenezo.
Siku moja akaniletea andiko tatu ambazo amezipewa.
Tsiku limodzi anandibweretsera malembe atatu amene anapasidwa.
Nikamfasiria andiko hizo.
Ndinangomuuza ndithu namtanthauzira ndithu mmene analembera.
Andiko la kwanza
Mlembo woyamba
lilikuwa na kusudi ya kumwambia ni Mungu amemuita kwa ajili ya kazi yake.
inali ndi cholinga chonena zoti Mulungu anamuyitana chifukwa cha ntchito ya iyeyu.
Andiko la pili likawa la kumuonya kwa nini unataka kukimbia kazi yangu.
Ntchito yachiwiri inali yongomuloza zoti bwanji akufuna kuthawa ntchito ya Mulungu.
Na andiko la tatu likamthibitisha kwamba ninakuita ili unitumikie.
Chachitatu inali zoti anamuyitana iyeyo zoti ampangire ntchito.
Haikupita wiki mbili, akafungwa miguu, akawekwa ndani ya chumba cha maombi.
Sinaduse sabata ziwiri anamangidwa miyendo, anayikidwa mchipinda cha mapemphero.
Sauti ikaja, ni mimi Mungu nimemweka hapo
Sauti inabwera zoti ndine Mulungu amene ndamuyikapo
ili niendelee kumzidisha kumfundisha kwa ajili ya kazi yangu.
zoti ndipitilize kumphunzitsa chifukwa cha ntchito ya ine.
Na sauti ikasema ya kwamba ni lazima kufanyishwe mkutano wa kwanza wa hadharani.
Voice inanena zoti ndi zoti tipange ndithu msonkhano woyamba wapanja.
Huu mkutano haukupangwa na kanisa fulani,
Msonkhano uwu sunayikidwe ndi tchalitchi chakuti, wayikidwa ndi Mulungu yekha.
umepangwa na Mungu peke yake. Kwa hiyo ninakusihi, kile Mungu amekipanga kwa siku ya leo iwe jibu kwa maisha yako.
Choncho ndikukupempha chija chimene Mulungu anayika tsiku la lero ikhale yankho pa moyo wako.